So when God, he told you that there will be battle ahead of you,
Mungu alivyokuambia kuna vita mbele yako, unawezaje kuogopa?
how can you worry? Kama Mungu amekwambia njia hii nenda, ila mbele kuna simba, si unajiandaa? Au njia hii mbele kuna ukame, unaweza kutembea siku nzima usikute maji. Unafanyaje baada ya hapo? Unabeba nini? Maji. Wengine kwenye jangwa hilo hilo wanakufa, lakini wewe kwa sababu Mungu alikuonyesha haufi, unapita tu. Wanasema amepitaje?
Amen.
Kwa sababu many people when they pass this way they die.
Kwa sababu wengi wamepita njia hiyo wamekufa.
You may build your house in the city that you are hearing there's a witch people
Unaweza ukajenga mji wako na bado kuna wachawi wengi na unaishi pale.
and they live there.
Hey, inakuwaje?
How? No, because God said go and build there.
Hapana, kwa sababu Mungu amesema nenda kajenge pale.
About the witches, that is not your business.
Kuhusu wachawi, hiyo sio biashara yako.
God will know how to handle the battle
Mungu anajua namna ya kuipigania vita kwenye maisha yako.
in your life. Prophetic word is special, specific for God mission.
Neno la kinabii ni maalum kwa ajili ya mkakati wa kimungu.
If prophet said no, no, settle, settle, there's a reason.
Nabii anapokuambia tulia, tulia, kuna sababu.
Jesus Christ loves you.